Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mapema Julai 5, 2018 kulianza kusambaa taarifa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikionyesha kwamba mbunge wa Mtama kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, na maanisha Nape Moses Nnauye, amelimwa barua na CCM ya kusimamishwa wanachama wa CCM mpaka hapo vikao vitakapokaa kumjadili. Sasa taarifa hii imemfikia Nape Moses Nnauye na kwenda moja kwa moja kwenye Twitter yake kwa kutweet kwamba kwa uzushi huu watapata tabu sana, wanuka maziwa, ndiyo shida ya kudandia treni kwa mbele, unawakuta wenyeji, unakuwa mwenyeji kuliko. Hiyo ni Twitter ya Nape Moses Nnauye. Lakini taarifa hii haikuishia hapo, bali pia katibu wa itikadi na uenezi wa CCM anaitwa Humphrey Polepole amekanusha taarifa hizi za kusambaa kwa barua ya onyo kwa mbunge wa Mtama Nape Nnauye. Polepole amesema mbunge huyo wa CCM hajapewa barua ya onyo na kwamba chama hicho kinatawala kwa taratibu zake. Taarifa za Nape kupewa barua hiyo zilianza kusambaa mitandaoni huku mwenyewe akikanusha kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter kama nilivyokueleza. Taarifa hizo zilitoa chumvi zaidi baada ya kuhusishwa na msimamo wa Nape katika suala la korosho lililoibuka katika bunge la bajeti. Katika mkutano huo wa bunge, Nape na wabunge wenzake kutoka katika mikoa ya kusini walipinga uamuzi wa serikali wa kubadilisha sheria ya korosho, ikiwa ni pamoja na fedha za ushuru na wa korosho kwenda katika mfumo mkuu wa hazina. Akizungumza baada ya uwasilishwaji wa ripoti ya taasisi ya Twaweza jijini Dar es Salaam, Polepole amesema chama hicho tawala kina utaratibu wao wa vikao linapotokea swala la mwanachama wake. Hapana, chama chetu kina utaratibu wa vikao, sio kutoa barua tu, amesema Polepole alipokuwa akijibu swali aliloulizwa na mwanahabari. Nini maoni yako kuhusiana na habari hii? Tafadhali niachie hapo kwenye kisanduku cha comment. Hakikisha una like na kusubscribe Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.